Bwana Pacome wa Mchongo, tumekuona una kipara. Hayo mambo yote ni ya ubaya ubwela, lakini hivi sasa tuizungumzie kauli ambayo ameizungumza kocha Sead Romavic kusema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu, lakini tunaona kwamba viwango vya ligi ya Tanzania vimepanda kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 4 barani Afrika. Tuanze na hili. Je, Sead Romavic ni kujitetea kwa vile Yanga imetolewa robo finali ama anazungumza ukweli?
Yes, wanasema hakuna uongo uliokuwa uongo mtupu, wala hakuna ujinga uliokuwa mjinga mtupu. Kila ujinga una namna yake ambayo pia una maana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaweza tukayakagua katika mambo aliyoyazungumza, tukayatizama kama ni mambo ambayo ni point amezungumza. Lakini kusema kama ligi yetu haina ubora kwa ule ukweli, hapana, sitaungana naye.
Kwa hiyo kocha amepotoka hapo,
Mimi kwa kweli hapo sitaungana naye.
kocha amekurupuka hapo.
Mimi nakubali kocha amekurupuka.
Kwa hiyo kocha kidogo hayuko sawa, hayuko sawa.
Ligi yetu kwenye hilo hayuko sawa. Mimi sio mtu wa kupindapinda.
Kwa hiyo unaungana na wale wanaosema kocha afukuzwe.
Hapana, siungani na wanaosema kocha wafukuzwe, ila naungana na watu wanaosema kocha ana hoja yake, lakini hoja yake labda hakuiweka vizuri au imetafsiriwa vibaya. Mimi nafikiri swala la kusema ligi yetu iko vibaya, kwa kweli hapana. Ligi yetu ina udhuri wake, ndio maana sisi tupo tunaendelea kuwepo. Ligi isingekuwa vizuri sasa hivi tumelala nyumbani. Lakini pamoja na hayo, kuna jambo ambalo analisema pale, analimaanisha ni kwamba kwa kweli ligi yetu tukiangalia viwango vya Simba na Yanga viko juu sana kulinganisha na viwango vya timu zingine. Tukiangalia at least Singida Black Stars nazo imekuja vizuri, na at least Azam inasuasua. Azam imefanya uwekezaji mkubwa, lakini haina
Vipi kuhusiana na Tabora?
Tabora haina kiwango.
Mbona imeifunga Yanga, imeifunga Azam?
Kuifunga Yanga, kuifunga Azam bado sioni kama ndio sababu ya kuita kiwango.
Tena Yanga imefungwa nyumbani goli 3-1.
Ndugu mtangazaji, mimi nachoweza kukisema ni kwamba Tabora kiwango chake hakilingani na kiwango cha Yanga na Simba.
Wao wenyewe wamejinasibu safari wanaenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika.
Wakienda kucheza ni sisi tunafurahi kuona kwamba ni timu nyingi.
Labda kwa vigezo vyako wewe, ili timu Tanzania inaonekane ni kubwa na ina mafanikio, ifanye nini? Labda
Uchezaji wake tu tukiangalia, yani ile ladha ya mpira, kwa sababu kuachana na swala la ushabiki wa Yanga na Simba, bado tuna sisi wapenzi wa mpira tunapenda ile sanaa ya uchezaji wa mpira, ambao sanaa ya uchezaji wa mpira ni ule mchezo unavyochezwa. Kwa hiyo tukiangalia timu zingine zikiwa zinacheza ule mchezo, tunaona kabisa ladha haipo kubwa sana kulinganisha na mchezo ukichezwa na timu ya Yanga Simba au ikicheza Yanga na Simba. Unajua kuna kipindi ambacho sisi tulikuwa ni wanazi sana wa ligi ya Uingereza kwa sababu ya kuangalia zile accuracy pass, tukiangalia mitindo ya uchezaji unaokwenda na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunazidi kuangalia timu hizi zingine hazina ladha sana. Kwa hiyo kusema kwamba kwa maana ya ile nimekuambia hakuna debe lililokuwa debe tupu likatoa mlio ambao ukaleta ladha, isipokuwa kuna jambo linaweza likawepo, hata kama ni hewa tu, basi kuna kitu ndani. Basi alichokisema Romavic ni kwamba ni hizi timu, ligi yetu ni nzuri, lakini inahitajiwa iboreshwe zaidi, na ndio maana hata watu wa bodi ya ligi pia wamezungumza kwamba tumemsikiza
wengine wamegusia swala la mdhamini wa Yanga kufadhili timu zaidi ya moja au mbili au nne. Labda pengine ndio kocha ameweza kugusia hapo kusema ligi ni dhaifu.
mdhamini wa Yanga akitoka katika swala la soka, soka linatakiwa liwe zuri tu, hata kama umedhaminiwa na nani, kwa sababu biashara.
Wanasema kwamba kudhamini klabu moja ya Yanga sio kudhamini vilabu vingine.
Sidhani kama katika biashara, sababu unapozungumzia GSM ile ni management, ni kampuni. Lakini tukizungumzia Gharib, yeye kama Gharib angekuwa anajihusisha na klabu zingine, hiyo ni kweli tungeona kwamba hilo ni tatizo.
Mbona Uingereza haya mambo hayapo?
Nafikiri tu labda ni mfumo wa biashara, ila kwa sababu kampuni zenye interest na zenye uwezo wa kuwekeza kwenye soka la Tanzania zikiwa chache, tukubali kwamba
Mbona Misri haya mambo hayapo? Mbona hayo mambo Morocco, ligi ya Morocco, ligi ya South Africa, haya mambo hayapo?
Mnyasa lazima tukubaliane kwamba Tanzania waliokuwa na interest ya kuwekeza katika michezo ni watu wachache, na hii basi tuite chachu kwamba watu wanaotaka kuwekeza katika michezo basi waje kuwekeza katika timu zingine.
Mbona hayo mambo ligi ya Ufaransa hayapo? Haya, hoja ya kocha Sead Romavic iko wapi ya kusema ligi kwamba ni dhaifu na wewe hutaki afukuzwe?
Iko kwamba to improve. Mimi nachokiona kwamba kwa maneno yake, tafsiri yake anataka to improve. Kama angekuwa anasema kabisa kwamba ligi ni dhaifu na yeye asingekuwepo hapa. Anachozungumza ni kwamba to improve ushindani, Tupunguze kiwango cha siasa kinachoingia katika swala la michezo. Basi hapo tutaenda tutaimprove ligi yetu. Unajua tusikatae kukosolewa.
Hata ngoja Pacome. Mimi naenda na hoja ambazo ziko wazi ambazo watu wanazieleza. Inasemekana kwamba ligi yetu Tanzania sasa ni ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Ligi ambayo yeye alikuwa na compare nayo kwa maana ya MC Alger ambayo imeitoa Yanga ni ligi namba 5 Afrika. Sasa inakuwaje unasema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu wakati ligi ambayo timu ambayo umecheza nayo unaiongoza kwenye mfumo wa ligi ya msimamo barani Afrika?
Lazima Watanzania tuwe wasikivu na tujifunze kusikiliza.
Wengine wanasema kile ni kichaka cha kujificha.
Lazima tujifunze kusikiliza.
Wananchi wakimfukuza aseme nimefukuzwa kwa sababu nimetukana ligi ya Tanzania.
Hapana, hapana, lazima tujifunze kusikiliza. Anachokisema kocha ni kwamba tu improve. Hiyo ni weke kengele, ni kengele ya asubuhi kwamba sasa twende kuimprove ligi yetu ili iwe nzuri.
Mbona mashabiki wengine wa Yanga wanatamani Sead Romavic hata kesho afukuzwe?
Au ni watu wenye fikra potofu. Tukiwa tunafukuza kila siku makocha.
Wanasema ameshindwa kuipeleka Yanga robo finali.
Unajua kushindwa kuipeleka Yanga robo finali ni kuna sababu nyingi. Sababu za kimichezo ziko nyingi. Tumeangalia timu yetu ilipita katika wakati mgumu, lakini mpira ni mchezo wa makosa.
Ebu bwana Pacome iangalie kwanza Simba.
Tumefanya makosa, tumepoteza
Simba mechi zote za nyumbani imeshinda, imechukua alama 9. Kwa nini Yanga imeshinda mchezo mmoja tu dhidi ya TP Mazembe, lakini imeshindwa kushinda mbele ya MC Alger, imepata sare, imeshindwa kuifunga Al Hilal Oldman?
mechi. Hebu naomba nifanye rejea hapo.
Kwa nini?
Umesema Simba mechi zote imeshinda. Mimi nakumbuka kuna mechi moja tumecheza na Simba tarehe 8 ya mwezi wa 8 hapo Benjamin Mkapa.
Mimi nimezungumzia mechi tatu.
Haijashinda mechi zote. Kuna mechi ambayo ilicheza kule
Mechi tatu Benjamin Mkapa imeshinda zote mechi za nyumbani.
za nyumbani.
Amechukua alama 9. Kwa nini Yanga ameshindwa kuchukua alama hata 5?
Ndio maana tunasema mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumepoteza mchezo.
Kwa hiyo shida ni kocha, shida ni timu.
Ni mchezo. Timu iko vizuri, kocha yuko vizuri, ni mchezo.
Kwa nini imeshindwa kufuzu robo finali?
Tumeshindwa kufuzu robo finali kwa sababu tumekutana na mabingwa.
Mpaka sasa mnanyolewa vipara.
Sasa hivi tumekutana na mabingwa, ndio maana tumeshindwa kufuzu, sababu ile ni klabu bingwa.
Mabingwa MC Alger.
Ya, ni mabingwa.
Mabingwa kivipi? Wao wamechukua kombe la klabu bingwa mpaka uitwe mabingwa.
Ni mabingwa kwa sababu unajua klabu bingwa inajumuisha timu ambazo tunachozungumzia timu bingwa ni zile zinazocheza.
Bingwa si alichukua la Ahli. Pacome, kwa nini unamtetea kocha wako Sead Romavic?
Tunamtetea kocha kwa sababu anatakiwa aifanye kazi. Kocha wetu sasa hivi anatakiwa afanye kazi ya kukiboresha kikosi ili tuweze kwenda mbele. Hatuwezi tukawa tunafukuza kocha kila siku, lakini maneno anayoyasema tunayachukua tunayafanyia kazi. Sisi kama Watanzania wazalendo,
Lakini bila shaka nafikiri hata mwekezaji wa klabu ya Young Africans Galibu sidhani kama atafurahishwa na hili ambalo kocha ameweza kulizungumza.
hapana. Mimi nafikiri Ghalib ni mtu ambaye ana jicho la kuona na sikio la kusikia. Tusikilize maneno yake na tukaboreshe. Mimi nimewasikiza viongozi wangu kutoka bodi ya ligi, viongozi wa BMT wamechukua hili swala kama ni changamoto kwamba twende tukaboreshe zaidi. Ligi yetu ni nzuri, lakini kama tunapata changamoto ya mtu kutuambia kwamba bado tunatakiwa tuboreshe, bado ni changamoto ambayo tunatakiwa tuzichukue na tuifanyie kazi.
Kwa hiyo bwana Pacome wa Mchongo, unaona kocha Sead Romavic bado anafaa kubaki ndani ya klabu ya Young Africans.
Anafaa kubaki, tumpe muda. Hii ni klabu ya wananchi, bado tunastahili kumpa muda kuweza aweze kuendelea kukinoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuchukua kombe la ligi.
Apewe muda kwa ajili ya nini?
Tuna uhakika akikosa, sisi kama wananchi tutafanya maamuzi.
Ikitokea amekosa, maamuzi gani mtakayofanya?
Tunasema tutauvuka mto tutakapoufikia.
Mtavuka mto vipi wakati tayari mtumbwi wenu umeshaanza kutoboka?
Tutakapoufikia. Mtumbwi yuko sawa, sisi tutauvuka mto tutakapoufikia. Hatuwezi kuzungumza mengine. Hii ni timu ya wananchi.
Safari hii Yanga ilijipanga kwenda mbali.
Endapo kama atakosa kuonyesha uwezo, basi tutafanya maamuzi yote. Na sasa hivi tunawaandaa makocha wa kizalendo, watakuja pia nao wana uwezo wa kufanya kazi.
Kwa hiyo suluhisho ni kuandaa wazawa
Suluhisho ni kuhakikisha kwamba hii ni timu yetu, atakapopatikana kocha mzuri zaidi ya kwake yeye atakuwepo.
ili usinyolewe tena siku nyingine.
Ili nisinyolewe lazima tupate makocha wazuri zaidi ya yeye.
Mnaambiwa gusa achia rudi nyumbani,
Agusa achia imefanya kazi. Tumeona ambapo TP Mazembe wameloa, tumepambana,
lakini watani zenu wanasema mjafika popote.
hatujafika popote kwa sababu ndio mchezo wa mpira.
Ni furaha ya muda tu ilikuwa.
Ni furaha ya muda, lakini tulineemeka. Tuliweza kuonyesha uwezo wa kucheza mpira na mchezo wetu ulikuwa ni mzuri. Gusa achia imekubali.
Bwana, nikushukuru sana na tukutane wakati mwingine.
Tuko pamoja sana Mnyasa.